Arusha, mtu mmoja amekufa na wengine 16 wamelazwa katika kituo cha afya cha Levolosi, wakiwemo raia wa kigeni kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kilichoikumba maeneo kadhaa mkoani Arusha. Mganga mkuu wa jiji la Arusha Dr. Bakari Salum amekiri kupokea wagonjwa hao na kwamba walianza kuwapokea siku 4 zilizopita, lakini hali imezidi kuongezeka na tayari wameanza kuchukua tahadhari ili kuhakikisha ugonjwa huo unapungua, huku akiomba mamlaka ya maji kuwafikishia huduma ya maji safi wananchi, hususan katika kata ya Sinoni ambako ndiko wameathirika zaidi na ugonjwa wa kipindupindu. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anatuarifu zaidi.
Kituo cha afya Levolosi ambacho kimetengwa maalum kwa ajili ya kupokea na kuhudumia wagonjwa waliokumbwa na ugonjwa wa kipindupindu ambao kwa sasa idadi yao imefikia 16, ambapo kati yao wanne ni raia wa kigeni ambao ni watalii waliokuja jijini Arusha na kisha kukutwa na tatizo hilo, ambapo mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Fadhili Nkulu ametembelea kituo hicho kwa lengo la kuona hali ilivyo. Mganga mkuu wa jiji la Arusha Dr. Bakari Salum amesema hali ya ugonjwa wa kipindupindu inaongezeka na sasa wanajitahidi kutoa elimu, huku akiomba wananchi kuchukua tahadhari ikiwa ni pamoja na suala la usafi na mamlaka ya maji safi jijini Arusha kurejesha huduma ya maji safi na salama kwa wananchi.
Jana tu peke yake tupokea wagonjwa kama 7 jana usiku. Kwa hiyo hali ya kipindupindu kwa jiji la Arusha naona inazidi kuwa mbaya tukilinganisha na siku 3 siku 4 zilizopita, kwa sababu tulikuwa tunapokea mgonjwa mmoja mmoja. Swala la mahitaji ya wagonjwa tunayo, madawa tunayo, lakini ningependa tu wananchi wachukue zile tahadhari ambazo tumekuwa tukiziongea mara kwa mara.
Mmoja wa wagonjwa Anderson Josam amesema ugonjwa huo ni hatari, hivyo ni vyema wananchi wakachukua tahadhari.
Na kwenye tukitaka kula vitu tuoshe mikono kwa hata ikiwezekana kwa sabuni ili kuepuka gonjwa hili kwa sababu ni hatari sana.
Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Fadhili Nkulu ambaye ametembelea maeneo yaliyoathirika na ugonjwa huo, ambaye amesema amebaini watu wanatumia maji ambayo si salama.
Jinsi wananchi ambavyo wanatumia maji ya mtaro machafu sana ambayo yanaanzia kule juu, lakini tumetoa agizo kwa mtendaji pamoja na mwenyekiti wa mtaa na wananchi kwa ujumla kusafisha mtaro wote huu wakati tunajaribu kudhibiti chanzo cha kule juu ili maji yasitiririke kwa namna hii. Na wale watu wanaofungua chemba kule juu wote tutawatembelea kudhibiti kwamba hawafungui chemba. Kwa hiyo ilikuwa tunataka wananchi wa Arusha wajue na kila mmoja kwa nafasi yake atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba ugonjwa huu tunaudhibiti na hauendelei.
Mamlaka ya maji jiji la Arusha AUSA, tumekaa hii ni wiki ya 4 nenda ya 5 sasa hivi hatujapata maji safi kupitia mabomba yetu. Mimi nalo bomba nyumbani, ni mteja, nalipa bili tena in extra, lakini cha ajabu hii ni wiki ya 5 sasa sijapata maji.
Kifika jioni ukipikia chakula yanatoa rangi ya manjano. Kwa hiyo inawezekana hata haya maji ndiye yanayechangia hii kipindupindu tunayopanda hapa.
Likaibuka suala la usalama ambapo kina mama katika kata ya Daraja Mbili wanashindwa kwenda kujisaidia wakati wa usiku kutokana na kubakwa na vikundi vya vijana, jambo ambalo huwalazimu kujisaidia katika mifuko ya rambo na kisha asubuhi kwenda kumwaga katika maliwato.
Wanavizia usiku wakati wa kutoka kwenda kumwaga kujisaidia, wanakutana na vijana ndio wanawavamia au kuwafanyia vitu ambavyo sio vya kawaida. Na mara nyingi sana kuna vijana ambao wanabakabaka wakina dada. Tatizo ndio hilo kubwa.
Suala hilo mkuu wa wilaya akalitolea maagizo kwa viongozi wa kata hiyo.
Mama mmoja hapa ametuambia anajisaidia kwenye rambo, asubuhi anatupa hapa. Hiyo iwe marufuku. Mwenyekiti, nimeshampa maagizo, ukiona mtu wa namna hiyo mripoti kwenye vyombo ili tumshughulikie. Hatuwezi kuwa na vibaka wawili watatu wanatishia watu wakati serikali ipo na vyombo vya dola tunavyo, vyombo vya ulinzi na usalama vipo. Tutashughulika na mmoja baada ya mwingine.
Pia amewataka wananchi kutoa taarifa kuhusu vijana wanaofanya vitendo hivyo, huku akitaka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu ili kisiendelee. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.